Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ni watu ambao kusema za ukweli vitu vingi sana vimekuwa vikihappen kati yao, na hii yote inatokana na yale maneno vijembe ambavyo vinatoka pande zote mbili, na hasa katika upande wa Zari the Boss Lady. So kitu hicho hapo kimezidi kuweka maisha ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz kutokuwa karibu tena. So tunaona social media ni kitu kibaya sana ambacho kama Diamond Platnumz akaamua kukifuatilia au Zari the Boss Lady akiamua kukifuatilia, basi kitu hicho hapo kingeweza kuleta madhara sana katika mahusiano yao au katika upendo wao au katika relationship yao aina yoyote ile. So tunaona ni jinsi gani ambavyo watu wengi wamekuwa wakiprovoke, wakiongea vitu vingi sana kutokana na vile Zari the Boss Lady ambavyo amekuwa akiongea kutokana na watu wa karibu ambao wamekuwa wakizingua. So tuliona katika posti ya Zari the Boss Lady aliweza kuandika kwamba ili hali ameona Tiffah, ameona Nillan, ameona watoto zake wote wawili wamekuwa na happy kutokana na baba yao. So akasema kitu kingine hicho ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya watu ambao wamekuwa wakizungumza, wakibwata, wakifanyaje hivyo, kwake yeye ni kama noise, it's just like a noise. So kwake yeye ni kelele, na Zari the Boss Lady ndo ambaye ameamua kufunguka hivyo. So utaona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wanaamua kuvurugana, wanaamua kukorogana sana kutokana na situation mbalimbali ambazo zimekuwa zikihappen. So watu wengi wamekuwa kama vile pia wakihusika sana katika swala hili hapa, lakini Zari the Boss Lady ni mtu ambaye at the first time pia alionekana kutomhitaji kabisa Diamond Platnumz, lakini pia akihitaji tu watoto wake waweze kumjua Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kipo katika maisha ya Zari the Boss Lady. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakisifiwa sana kuwa na misimamo na wakieleweka katika misimamo yao. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho ni kizuri sana na ni kitu ambacho Zari the Boss Lady amekuwa akipata heshima kubwa sana kutokana na situation hiyo hapo. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakigewa first priority katika vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya, kwa sababu Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na akili sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiheshimika sana na kila mtu, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho Zari the Boss Lady amekuwa akikubali sana, lakini pia akieleweka sana. So Zari na Diamond Platnumz, kusema za ukweli, wachonganishi yani wamekuwa ni wengi sana, na kila mmoja amekuwa akifanya vitu fulani ambavyo vingeweza kuaffect ule upendo wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Lakini bila hivyo bwana, tulikuwa tunaona kabisa Zari na Diamond Platnumz walikuwa wanaenda safi kabisa, na hatua aliyokuwa amefikia kusema za kweli ni nzuri, na kila mmoja aliamini kabisa zile tofauti kubwa kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz zingeweza kuwa zimemalizika. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kuingia kwa watu, yani watu wameweza kumkoroga sana Diamond Platnumz, na ikionekana kabisa kila kitu hakipo clear kati yao, lakini kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz ni watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakionekana wakipendana sana, na kila mmoja amekuwa akiappreciate kile kitu ambacho Zari na Diamond Platnumz wamekuwa wakikifanya. So bwana, kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba anayesubiriwa aweze kubadilisha mawazo ni Zari the Boss Lady. So kama Zari the Boss Lady ataweza kutia tiki katika mahusiano ambayo yapo kati yake yeye na Diamond Platnumz, basi ndoa, harusi yote ingeweza kufanyika kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. So kila mmoja anaelewa kwamba ni jinsi gani ambavyo Zari na Diamond Platnumz wapi wametoka, wapi wanaelekea, mpaka sasa hivi wapo wapi. So tunaona kuna vizingiti vingi sana kati Ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, lakini kama vile Zari the Boss Lady ni mtu ambaye hamwamini tena Diamond Platnumz na akiamini kabisa anything can happen kwa Zari the Boss Lady, na ndio maana Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kabisa kutomwamini kabisa Diamond Platnumz, na ndio maana amekuwa akikataa sana juu ya kurudiana na Diamond Platnumz. So kumekuwa na mashaka makubwa sana juu ya harusi ya Zari na Diamond Platnumz, kwa sababu Zari ni kama vile hataki tena na hataki kusikia wala hataki kuambilika tena juu ya kurudiana, juu ya mahusiano tena na Diamond Platnumz. So Zari ni kama vile mtu ambaye amemuona nyoka, basi hata kama akaguswa na kijani ataona yule ni nyoka. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kipo kwa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli tunaweza kusema ni kitu kikubwa sana, lakini pia ni kitu ambacho tunaweza kusema kwamba ni maamuzi, na Zari the Boss Lady hauwezi kumpinga wala hauwezi kumlaumu juu ya maamuzi yake, kwa sababu kila mmoja tunajua kwamba akiamua kufanya kitu ameamua kufanya kitu kwa ajili ya kitu fulani. So Zari the Boss Lady kusema za ukweli amekuwa na misimamo mikubwa sana ambayo kila mmoja amekuwa akimsifu na akizingatia sana. So bwana, kusema za ukweli, Ricardo Momo kweli amekuwa mmoja kati ya watu wa muda mrefu WCB, lakini mmoja kati ya watu ambao wameweza kuzingua sana kutokana na vile ambavyo yeye aliweza kushout yale maneno yake na kuweza kumwataki Zari the Boss Lady. Wanawake ni watu dhaifu sana na wanawake ni watu ambao hawataki kupata yale maneno ambayo yangeweza kuwaudhi, lakini pia yangeweza kuwaweka katika wakati mgumu. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli imekuwa ngumu sana kwao, lakini pia ni moja kati ya watu ambao hawatakagi kabisa swala la mtu kumweza kumpanda kichwani. Zari the Boss Lady asingeweza kukubali hata kidogo. Zari the Boss Lady angeweza kupigania haki yake kwa situation yoyote ile, ili mradi tu haki yake aweze kuipata, na asingetaka kutaka mtu yoyote aweze kuingilia mambo yake wala situation zake. Ndugu mtazamaji wangu, sasa hivi ni time yako ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kusema chochote, kitu gani ambacho unafikiria, kitu gani ambacho unawaza, ili mradi tu kiende sawa na fans wengine na mashabiki wengine. So unaweza kuandika chochote, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.